Mungu, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, yamesababisha Mungu asiongee na wewe. Hebu tuamini. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema, Mungu wa baraka, Mungu aliye mkuu. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali. Bwana Yesu, asante mfalme kwa wakati ambapo Bwana nimesimama tena kama mtumishi wako Bwana, ili uweze kusema na watoto hao. Bwana Yesu, nawajua na hata mimi unanijua. Bwana Yesu, kinywa changu hiki naomba Bwana kikanene yale ambayo Bwana umekusudia kunena watu wako mahali hapa, ili Bwana mwaka huu ukawe tofauti kwenye maisha yao. Bwana nami mfalme nitumie, kwa kuwa peke yangu sitaweza. Bwana nitumie, Bwana nikaweze kwa msaada kwa watu wako Mungu, ili wakakuone katika maisha yao. Fungua masikio yetu ya ndani tukasikie kutoka kwako Mungu. Nami Bwana nipo Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha ya watu wako ambao Bwana umeniambia kuwaongoza. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ambayo umekuwa ukiyaishi yamesababisha Mungu asiongee na wewe. Na watu wengi kabisa, watu wameokoka, watu wanasema wanampenda Mungu, na watu ambao wako tayari kabisa kumtumikia Mungu, watu ambao wako tayari kabisa wanataka wamuone Mungu kwenye maisha yao, aweze kusema nao kuhusu maisha yao, kuhusu kesho yao, kuhusu baadaye yao. Hawa ni watu wameokoka, lakini kuna vile ambavyo Mungu amekosa nafasi ya kuongea na wao kwa sababu kuna vitu ambavyo viko kwenye maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimezuia Bwana asiweze kusema na wao, lakini Mungu anataka kusema na wao. Haleluya. Yesu anataka kusema na mtu, lakini akiangalia anapokuja aseme, anakuta kuna sababu ambazo zimesababisha asiseme. Na kila aliyeamini, kila mtakatifu katika safari yake ya wokovu, naamini ya kwamba huwa anatamani kusikia sauti ya Mungu ikisema na yeye. Maanake sauti ya Mungu inaposema na mtu,